Asifiwe.
Amina.
Karibu tena Chumba cha Siri. Chaneli yetu ni YouTube. Tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaendelea na somo letu la Ijue Nguvu ya Maombi ya Mzigo kwa ajili ya kukomboa kitu kilichoibiwa au kupotea. Narudia tena kukukumbusha mtazamaji, ili somo ni mwendelezo. Leo nafikiri tuna episodi ya 5 kama sio ya 6. Ukiishia katikati huwezi kukomboa hicho kitu. Hakikisha unaenda na sisi, wewe uliyeanza mpaka mwisho. Na wewe ambaye umefanikiwa kuanzia katikati, hebu tafuta namna unavyoweza kurudi mwanzo ili ufike mwisho. Umkomboe huyo baba aliyenaswa kwenye ulevi, uwakomboe hao watoto walionaswa kwenye ugomvi, walionaswa kwenye uzinzi, walionaswa kwenye mambo mabaya. Uikomboe hiyo familia ambayo haipigi hatua kwa namna moja au nyingine. Mungu akubariki. Karibu uanze pamoja na sisi.
Amen.
Nimkaribishe mtumishi kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku yenye baraka kwetu. Umetupa pia nafasi nyingine Mungu wa rehema kwa ajili ya kuendelea kukutumikia wewe Bwana. Tupo tayari kutumika Mungu wa rehema katika madhabahu yako. Tunakushukuru kwa ajili ya mtazamaji Mungu wa rehema uliompa kibali kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi. Ninakusihi Roho Mtakatifu kwa mwalimu wetu, kiongozi wetu, utufundishe. Lakini Bwana Yesu, tufungue masikio tusikie neno lako, tufungue ufahamu wa rohoni pia Mungu wa rehema tuelewe. Lakini Yesu, tunajifunika pia kwa damu yako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa uharibifu wowote, tunakataa mashambulizi, tunakataa ratiba yoyote kuingilia katikati ya hichi kipindi. Tunaomba utulivu Mungu wa rehema tuweze kusikia neno lako. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Amina.
Barikiwe.
Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, somo letu lina mambo mengi, ni mazuri. Kuna swala la imani tulitembea nalo, kuna mambo yanataka kufunga na kuomba tulitembea nalo, kuna ujue namna ya kutumia mamlaka. Mungu ametupa mamlaka Tujue namna ya kutumia mamlaka ambayo ametupa Mungu.
kabisa.
Mamlaka tunayo lakini hatuitumii, ndio maana leo tumekandamizwa. Kwa hiyo hebu tambua jinsi ambavyo unaweza kutumia nini mamlaka ambayo Mungu ametupa. Tulikutana na maandiko mengi, ukirudia, ukiingia utatafuta namna ya kuweza kuombea hicho kitu na utamuona Mungu akifanya. Ninachojua Mungu sio mwanadamu hata aseme
uongo.
Sasa tunaenda kwenye jambo la tano ambalo linasema kujitoa kama sadaka mbele za Bwana mpaka uone matokeo. Kujitoa kama sadaka mbele za Bwana mpaka uone nini?
Matokeo.
Matokeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, wakati mwingine lazima mtu ujitoe kwa ajili ya kuhakikisha jambo fulani linafanikiwa.
kabisa
Yule baba aliyetoswa kwenye dimbwi zito la ulevi, hebu nijitoe mimi. Na unajitoaje? Lazima uhakikishe unaomba. Unajua hatuwezi kumwendea mtu tukamwambia fulani acha ulevi akakuelewa. Hiyo nakataa kabisa, never ever.
Naweza kumwambia kwa kumkaribia, kwa ukali,
hata kwa upole bado hatakuelewa. Au unakosea ukaenda tu, oh baba samahani, acha pombe. Ukitoka hapo ameacha pombe kweli?
Hawezi kuacha.
Hawezi kuacha. Kwa hiyo kuna namna ya kujitoa kama sadaka mbele za Mungu mpaka uone matokeo yanatokea. Unajitoaje kama sadaka? Irene, naomba unisomee Warumi 4:4. Wakati unaitafuta, sadaka ya kwanza ni muda, si ndio mtumishi?
Ndio.
Lazima utenge muda wako. Huwezi kujitoa sadaka bila kutenga muda, si ndio eh? Lazima utoe muda wako. Ina maana mpaka unachukua hatua hata ya kwenda kumwambia ni muda, si ndio eh? Au unakosea?
Hamna, ukosei.
Amina, karibu. Warumi 4:4.
Asema, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani umefanya kazi, lazima Mungu akulipe. Ina maana ile nafasi yako uliyoichukua kutoka hapa kwenda kutulia sehemu kwa ajili ya kuhakikisha yule baba hapa, hata kama sio mtu wako wa karibu, lakini wewe ile hali anayopitia uipendi. Yaani pale unamdai Mungu, umefanya cha Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Mfundishe pale mtazamaji, yamkini anaweza akawa anajiuliza maswali, naombaje? Yaani mtu hayupo hapo, huwa amejifungia chumbani. Labda anaelewa anaishi huko mkoa mwingine. Ama ni ndugu yake. Unajua tukishakuwa kila mtu ana mji wake. Kwa hiyo inamkini kuna ndugu yake ambaye na moyoni mwake anaugua sana kwa sababu ile pombe ambayo anainywa. Lakini sasa anatamani sana yule ndugu yake aiache hiyo pombe. Pale anatakiwa aombe maombi ya namna gani?
Kwanza tunaingia hata toba kwa ajili ya huyo mtu. Na pili kuita nafsi yake, kwa sababu nafsi ndio iliyofanya nini?
Iliyodakwa.
Iliyodakwa ndio inayofanyishwa vitu vya uharibifu.
Amina.
Ongezea.
Kwa hiyo hapo ina maana kwamba sasa kama mimi ndo huyo mtu labda anaitwa Irene kama mimi. Kwa maana naingia kwenye maombi, naanza kuomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yake. Lakini pia naanza kumuita jina lake. Unajua sisi tuna majina pia matatu pale.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza yani Mungu akusaidie pia unaweza kujikuta umebeba majina yote matatu, unamuita katika ulimwengu wa roho kokote aliko naswa huko baa, aliko naswa kwenye vilabu vya kijijini huko pombe ya kijijini, aliko naswa, yani wapi nafsi yake imefichwa.
Yes.
Ukimuuliza Roho Mtakatifu kwa kutaja yale majina, na hakika Roho Mtakatifu atakwambia huyu mtu kilichoanzia ni hapa.
Chanzo chake cha tatizo hili ni hapa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, yule kijana ni analewa sana pombe sana. Hivi unajua sana, na ni mfanyakazi.
Wafanyakazi wengi leo hii wamefukuzwa kazi au wameharibu kazi zao kwa ajili tu ya ulevi. Unaweza kujikuta pia si kwamba anapenda, lakini ni roho iliyomshikilia kiasi kwamba akiona hiyo bia haiwezi kuvumilia bila kuinywa. Lakini pia vile vile unakuta sauti za mpigia kelele, mbona hujaenda kunywa? Alafu shetani alivyo ajabu, anakuinulia marafiki ambao watakutafuta kabisa, hata kama unasema leo sitoki.
Ukazitandike vizuri, ukazinywe vizuri.
Kumbe hiyo roho inakuta bado inaendelea. Sasa unaweza kujikuta wewe ni mtumishi ambaye ni mkubwa, ambaye nitakuwa kweli uonyeshe mfano wewe mwenyewe kwamba nisinywe pombe kwa sababu ya kulinda heshima ya kazi, kulinda heshima yangu mimi mwenyewe katika eneo hili. Lakini unaweza ukajikuta kwamba anajikuta bado anaenda kulewa. Sasa anapokuja kama bosi mwenyewe amelewa namna hii, sasa mimi nisiende kulewa. Unakuta mtu anajipa moyo kutokana na bosi yake mwenyewe analewa, kwa nini asiende kulewa yeye? Kwa ni kitu ambacho kumbe ni roho imemshikilia huyo mtu, imemshikilia huyo baba. Mimi siku moja nilifanya huduma hapa, ikawa imenipa Shida.
shida.
Yaani unatamani kwanza umtandike mtu, alafu ndio uingie kwenye maombi. Ukiangalia ni mama, tuseme bado ni binti, kwa sababu kwangu ni mdogo kwangu. Analalamika kwamba mume wake hamruhusu tena kutoka, hamruhusu kufanya kazi. Yaani amembana kiasi kwamba hata kuna jambo la kwenda kuchukua sokoni asiende, amtume bodaboda. Nikamwambia mtu hawezi kukufunga namna hii.
Bila sababu.
Kutakuwa kuna shida ipo.
Bila sababu.
Lakini yeye hakutaka kuniambia hiyo shida.
Kaificha.
Kaificha. Lakini ninavyoendelea kumwangalia nikasema, akaanza kulia. Yaani anaponielezea analia sana, nikasema hiki kilio hiki ni cha maumivu ya.
Au
Lakini nikamsogelea nikakuta na anuka harufu ya pombe. Nikasema huyu amekunywa. Alafu nikajiuliza mbona sasa hivi ni saa 4?
Ni mapema.
Amekunywa saa ngapi? Lakini ukiangalia anakunywa pombe ni ya ajabu sana. Yaani vile vinauzwa dukani si vinauzwaje? Kachupa kadogo.
Vi Smart Gin.
Sijui hata vinaitwa.
Nafikiri ni Smart Gin.
Kumbe katika haraka ile aniwahi huko, kwa sababu mimi huwa nawapa muda. Kwa hiyo kama ni saa 4 ukashindwa kufika saa 4, utafika saa 5 utakuta kuna mtu mwingine wa saa 5. Kwa hiyo sasa huyu ambaye alimuunganisha anatamani afike kwenye maombi, kumbe alikuwa anajua hizo shida zake zote. Akawa anampigia simu, umefika hujafika.
Fanya haraka.
Kumbe yeye alivyotoka pale, ina maana apata nafasi kwamba kupitia
hiyo nafasi nikapate kisehemu.
dukani wanapouza vile vidude. Kwa hiyo akanywa. Sasa kile ambayo ameharakishwa hajaweza kukimaliza, akaamua kuweka chini ya maziwa.
Akijaisha.
Sasa nashangaa, nikajiuliza huyu mtu anajitengeneza nini? Lakini nikasema mbona hili ziwa limevimba ni kitu gani? Kwa hiyo sikutaka kumhoji sana. Nikaona mtu anapojitengeneza na Mungu amemjalia. Kwa hiyo akifanya hivi kwa huku chini maziwa yake makubwa. Kwa hiyo ina maana anaficha kile kidude. Nilipoenda nikakuta huyu mtu amelewa. Nikaja nikampigia ile simu aliyomuunganisha, akanielezea shida kubwa kumbe ni kulewa, kwa sababu ndio maana ugomvi mkubwa kwenye familia ni ulevi. Nikasema huyu ni mwanamke.
Sasa ukilewa namna hii inakuwaje?
Mlevi sana hii.
Na kusema pia hii ni roho, kwa sababu unaenda kwenye maombi tena unainywa, alafu unakuja na mdanganya mtumishi, umeificha tena huko, alafu unamwambia Mungu. Hicho kitu kilinishangaza sana sana.
Hatucheki kama mazuri lakini
Kwa kweli tucheki kama mazuri, lakini inasikitisha katika maisha haya, inasikitisha. Wewe unakuta pombe kama hiyo sasa inakuharibia ndoa, itakuharibia familia.
ehe, ikawaje
Sasa utamlea huyo mtoto kweli? Mtoto wako anafundisha nini kwenye hali kama hiyo? Mimi katika kuomba nilipogundua bado hayuko sawa, yuko kwenye pombe, nikamwambia aende, nikamwita boda, nikamwambia kisha amemrudisha nyumbani kutoka nilivyosikia ile story yake.
nyumbani. Kwa hiyo ukagundua kwamba mwanaume kumzuia sababu ni hii hali, ukagundua moja kwa moja.
Ni pombe. Sasa pombe najua inakuwaga na marafiki, ina roho nyingi ambazo zinakuja. Ukiwa mlevi lazima utakiwa kutoka umekuwa mlevi. Sasa kama wewe mwanamke unavyo kutoka kule kwenda kulewa, matokeo yake ni kitu gani pale? Inakuta unajiingiza kwenye roho ya uzinzi ambaye si nzuri kabisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika ile eneo. Nilikukatiza kidogo, endelea.
Hakika yule kaka alikuwa na mtihani mzito, tena nafikiri bado anao mzito sana. Analewa sana masaa karibia yote, akitoka tu kazini nafikiri anaanzi, inafikiri hata kazini anaweza akatoroka akatafuta kisehemu ili anywe, yaani kama huyo unayesema anakuja kwenye maombi bado anazitafuta anywe.
Anywe.
Kilichotokea, mimi nikawa najaribu kutafuta kujua kwa nini, kwa sababu huku nyuma nilikuwa namfahamu na hakuwa hivyo, imekuwaje kitu kitokee?
Kuna.
Akawa alipata mke. Alipopata mke sasa, kunaonekana haya mambo ya kifamilia haya, kuna mtu alimfanyia hila, huyo kaka alimfanyia hila kwamba sasa, yani siwezi kuielezea, lakini tu kwamba sasa kuna mawili, apate watoto au awe mlevi. Kwa hiyo mama mtu akakubali kwamba huyu mtu bora awe mlevi lakini apate watoto. Nimeeleweka vizuri?
Kwa maana hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinafanyika mwilini sasa, au
Kuna no, yani sijui nikuelezeje mimi, ile scenario ilinipa shida kwamba yani kuna mawili utapata shida kunielewa, lakini Mungu akusaidie.
kiapo kimeanzia kwa mama yake
Kuna mawili, hii familia, huyu kijana apate watoto au aendelee kuwa mlevi. Mama mtu akasema kuliko akose watoto bora aendelee kuwa.
mlevi,
Kwa hiyo yule kijana maisha yake ni pombe, kazi anafanya vizuri, lakini maisha yake ni pombe, na watoto Mungu kamjalia kapata si watatu wanne.
na maisha yake ni pombe.
Sasa nikasema
Hiyo ni roho ambayo nitakuwa kuikana yeye mwenyewe na kuikataa, kuivunja sasa kwa jina la Yesu. Kama hajapata ufunuo, ina maana itakuwa maishani mwake kote analewa. Sasa mtu kama huyo akiumwa dozi anatumiaje? Hawamalizi nini?
Mungu atusaidie. Irene, hebu soma Yohana 16:23 hadi 24.
Yohana 16:23 hadi 24, na Mungu nasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hadi 24.
Yes.
Hata sasa hamkumuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furahini, furaha yenu iwe timilifu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umelisikia hilo andiko eh? Mungu anatuambia hata sasa hatujaomba, hata wale wanaolewa hatujawapeleka kwa Bwana, hata wale wazinzi hatujawapeleka kwa Bwana, hata hao waliokata tamaa, waliochoka, walio kwenye mitaro hatuja, hata sasa hatuja. Lakini tukiomba lolote, ina maana hapa ndo kujitoa kama sadaka mbele za Bwana ili uone matokeo ya hicho kitu ambacho kimeharibika. Na si hawa waliofanya. Hata makanisani tupo watu ambao ukituangalia mioyo yetu sio mioyo ya ibada, sio mioyo ya utumishi. Wote hao tunahitaji tuingize.
Lakini kama ingekuwa ni mioyo ya ibada, mioyo ya utumishi, au kujua kabisa mimi hapa namtumikia Mungu na Mungu wangu. Unajua wazee wa kanisa wengi wanakunywa pombe sana.
Unanuka asubuhi kabisa, yani kinywa chake kinamwambia huyu alilewa jana usiku. Afu kwa jiulize ndo anakuja kusimama katika madhabahu. Yaani ni kitu gani kifanyike kwa wazee wa kanisa?
Ni kutambua tu. Unajua tunapomtumikia Mungu, Mungu ana namna anavyotaka tuwe wasafi wa roho, wasafi wa miili. Sasa katika usafi wa mwili si nguo tu, kuna hata vitu vingine tunakula vinatuletea shida, tunakunywa vinatuletea shida.
Sasa wewe ambao umeenda kunywa, ambaye ni mzee wa kanisa sasa, atakuwa tu angalau usiku hata umshukuru Mungu, ambie kesho niko zamu, labda ibada ya kwanza au ya pili au ibada ya tatu, Mungu naomba unisaidie. Umechukua muda sasa, unaangalia hata neno leo nilikuwa nitakuwa nikasomea neno gani, unakuwa unajiandaa, unamkaribisha Roho Mtakatifu pale, unajiandaa, yani umejiandaa kiroho. Sasa huyu ambaye amelewa atajiandaa saa ngapi kiroho?
Na ngoja nikuambie, katika huduma hii tulionayo ya kutumika madhabahuni, watu tunajiandaa sana kimwili kuliko kiroho. Na ndio maana wakati mwingine huwa hatufikii pale, yani Mungu ameamua tu kutuhurumia, ameamua kutuhurumia, lakini maandalizi ya mwili ni makubwa kuliko Ya rohoni.
kuliko ya rohoni.
Unajua kuna mtu mwingine anakuambia siwezi kusimama pale bila kuwa nimepiga viwili vitatu. Unalijua hilo?
Anakaribisha akili nyingine, kwa maana ya akili ya kwake na Mungu wake ameikataa, kaona haina nguvu.
Tunamhitaji Mungu sana.
Yesu atusaidie juu ya hili.
Tunamhitaji Mungu sana kusimama upande wetu.
Amina.
Sasa hili andiko mimi nimelipenda bure. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Na maana tukiomba Bwana atafanya.
Kabisa.
Tuombe haya mambo ambayo tunaona hayajakaa sawa, tuombe Mungu aingilie kati ili atutoe kwenye hayo magereza, huo uharibifu, hayo mashimo, atutoe huko, tunao huo uwezo. Jambo la sita linasema vaa silaha zote za Mungu ili muweze kupingana na shetani na kunyang'anya kila alichoshikilia. Vaa silaha zote za Mungu ili muweze kupingana na shetani na kunyang'anya kila alichokishikilia au alicho na uhalali nacho. Kuna matatizo mengi yanatokea, kumbe shetani amehalalishwa. Si sawa mtumishi?
Kabisa.
Yaani amehalalishwa kabisa. Pale alipo, yani ana mandate zote za kuwepo. Si ndio?
Kwa hiyo Mungu atusaidie, tufanye nini ili milango hiyo isiwepo?
Yaani lazima tutambue kwamba hapa mimi nimemkaribisha huyu shetani. Lazima ulitambue. Kwa sababu kama umemkaribisha adui, unajua kuna milango umeiacha wazi. Uongo masaa 24.
Nikataka nimkumbushe mtazamaji kwenye haya maandiko ambayo imesoma pale, maandiko yanapatikana katika Waefeso 6. Umeandikaje pale?
Vaa silaha zote za Mungu ili uweze kuzipinga au kupingana na shetani na kunyang'anya kila alichokishikilia.
Basi nitasomea kuanzia mstari wa 10 mpaka 12 pale nahisi. Nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu hao wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Kwa hili neno limetufafanulia vizuri kabisa kwamba kupigana kwetu si katika hali ya mwili.
Wewe hebu acha
kwa sababu hata huyu ambao unaweza kukuta yuko madhabahuni na mzee wa kanisa, unaweza kufikiri kwamba nikimuongelesha atanielewa. Kwa sababu muongeleshe mwilini hivi, unaweza kujikuta kwamba unainua ugomvi.
Unainua ugomvi.
Kwa hiyo unajifanya wewe mtakatifu sana. Kwa hiyo wewe ulijua nimekunywa, umeniona saa ngapi? Yaani vitu ambavyo unakuta haviwezi kuleta picha nzuri katika hali ya mwili, lakini kumbe hichi kitu ambacho ni rohoni kabisa. Kupingana na hizo roho.
Tuliangalie hilo tunaloliombea likoje, na wewe unayelishughulikia unalishughulikia katika mtazamo upi? Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma Isaya 49:24.
Isaya 49
24.
Na Mungu anasema hivi, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka? Ngoja nirudie. Je, Aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake au jeshi lao waliofungwa halali
Okoka.
wataokoka?
Bwana asifiwe.
Swali hapo.
Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake au jeshi lao waliofungwa? Yaani hapa tunarudi kwenye kufanyaje kuhakikisha tuna silaha zote za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapokuwa na hizi silaha
ambazo silaha hizi hatuzioni katika macho ya nyama wala kuzibeba mikononi hivi.
Ni silaha za rohoni.
Ni silaha za rohoni ambazo tunazibeba kupitia maandiko yake. Kwa sababu ukianza kuomba unakuta tumeambiwa tubebe silaha zote kama tulivyosoma katika Efeso. Ina maana silaha hizi ni neno la Mungu.
Yes.
Sasa mtu anashindwa kuelewa hizo silaha ziko wapi?
Sio panga kwamba uende ukasema nakufyeka wewe.
Ni panga ambao kama unataka kutumia upanga basi unaingia Isaya labda kama 27 hivi mstari wa kwanza unachukua upanga. Kutaka nyundo unaenda Yeremia 23 mstari wa 29.
Silaha ni za rohoni.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tujue kwenye maombi ya vita au maombi ambayo nataka kupigana na hizi roho ambayo Mungu ametuambia katika maandiko yake. Basi usiende hivi hivi pasipo hizo silaha.
Yes.
Mungu akusaidie sana ili uweze kubeba hizo silaha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna andiko linatoka Marko 3:27 linasema, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu. Nalielewa vizuri?
Nalielewa vizuri. Yaani kama mwizi sasa. Labda anajua wewe una nguvu na hicho kitu unakitaka kwa lazima. Kwa hiyo atatumia mbinu kukuzima wewe kwanza ili aweze kuchukua hicho kitu. Ndipo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Watumishi wa Mungu wanaibiwa kile, sijui nisemeje, ama nguvu ya maombi, ama karama ile kama kufundisha neno, ama ile nguvu ya kusoma neno. Iwe kiu ya kusoma neno inaibiwa sana, sio kama watu wanajua.
Yeah, inaibiwa.
Kwa hiyo sasa ili aweze kukunyamazisha, atatafuta mlango upi kwake ni rahisi sana kuingia. Mimi nawaambia watu siku zote hata mlango wa vyakula pia, yani kwenye chakula pia bado ni mlango.
Na kwa watumishi mlango wa vyakula umekuwa mkubwa
Karibishoni, yani iwe heshima kukaribishwa vyakula.
Yaani wanapigwa hapo sana kwenye eneo la vyakula. Na yani sijajua kama vile hawajapata huo ufunuo kwenye eneo la vyakula. Sababu aliyeandaa hujui kanuiza nini, hujui anataka nini. Inawezekana anaitaka nguvu yako ya maombi, ili ni anaomba sana, sasa nitampatia kwenye chakula.
Kuna siku moja nilikuwa ninaomba maombi, kama Mungu amenipa neema, nilikuwa nakumbuka watumishi wote ambao ninawafahamu, naomba. Nilifika kwa mtumishi mmoja, alikuwa na semina mahali. Na sikujua kama ana semina mahali. Baada ya kuja maombi Mungu alivyonisemesha nikampigia simu. Ilikuwa ni siku saa 4. Kwa hiyo yani nilichokionyesha itabidi nimtafute. Nilipomtafuta akaniambia nilikuwa nakula hapa, nilikuwa namalizia matunda, nilikuwa nakula. Nikasema ha, ndio taarifa niliyopewa. Nikamwambia bila shaka baba, ninavyozungumza hapa, hicho chakula ulipoenda kula kuna muumini amekukaribisha kwa upendo, umeenda kula kwake. Akasema ndio ilivyo. Nikamwambia Roho Mtakatifu ameugua na hicho chakula.
na hicho chakula,
Kwa uwe makini kwenye eneo hilo. Nifanye nini? Tabidi tuingie kwenye maombi sasa, lakini baadaye sasa kishatoka ile eneo pale. Kwa hiyo kweli watumishi tunawapenda, wanapendwa, lakini katika kumpenda kwangu mtumishi, yamkini kuna roho ambazo zimeingia kwangu kwa ajili ya kutaka kumnyemelea yule mtumishi kupika kwangu pale, lakini pasipo hata mimi mwenyewe kujua, au mwingine anaweza kawa anajua. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika eneo la kula. Kula ni lazima, lazima tule kwa sababu miili yetu bila kula kwa kweli hatuwezi kuishi. Ila Mungu atusaidie, atupe macho ya rohoni, atuambie basi kwenye hicho chakula tule ama tusile. Kuna siku moja tulienda mahali. Tulikuwa tu wanawake. Lakini katika kuchukua chakula pale, mimi ndani mwangu nikasikia usile. Nikasema hivi hata nisipokula sio watu watanishangaa. Lakini hapo hapo mawazo akaja kwamba kwani ulivyokuwa umetoka kule una mahali ulikula ulikunywa maji ukagundua kwamba ulikuwa unakula. Nikasema basi nitasema nimefunga. Lakini mmoja wapo alivyokuwa anaenda kule kile chakula alikuwa ni mjamzito. Nikaonyeshwa Wakati unanyanyuka hivi kwenda kuchukua chakula kwa nyumbani kwa mtu, nikaonyeshwa mboga za majani hapa mbele yangu, ni kama ni mboga ambayo ni aina ya Chinese ambayo nakuta ni nikasikia fulani asile.
Yeah.
Nikasema hii mbona ni mtihani, unamzuiaje huyo mtu?
Namzuiaje? Hey, shikamoo Yesu.
Nikasema Mungu unisaidie, yaani huu ni mtihani mgumu.
Shikamoo Yesu.
Twende lini tuende kale, nikamwambia niko mlimani, sawa. Katika alipoanza kupakua, nikaingiza kitu kama utani, we fulani, ukichukua mboga za majani huo unachelewa sana kumaliza kula, tutakuwa tuende na muda. Kwa hiyo usichukue mboga za majani, mimi nakujua bwana, kwa mboga za majani unakula taratibu.
Usichukue. Nitaanza kuzi.
Nilipomwambia hivi, moyoni mwake akasikia ya. Yaani akasikia kwamba hiki kitu sio cha kawaida.
Amina. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kweli alivyochukua kile chakula, mboga hakufanya nini? Hakuzichukua.
Haleluya.
Lakini hakuishia hapa. Tulivyotoka anambia
Uniambie.
kwa sababu ulivyoniambia vile haikukuwa utani, kwa sababu ndani yangu mimi nilisikia.
Kuna kitu nimesikia connection fulani.
Nikamwambia mimi, nikamaliza hivyo hivyo kiufupi kama nilivyoonyeshwa kwamba mboga za majani zile asile. Nikajiuliza zilikuwa zina nini? Kitaalamu tunashauriwa mboga za majani ndio tule sana sana mama wajawazito. Kwa nini Roho Mtakatifu alizuia zile mboga zisili?
Kulikuwa na uharibifu.
Na ingekuwa kunakuwa kuna uharibifu kwenye zile mboga.
Lakini mimi nimempenda bure, ana roho ya utii.
Ana roho ya utii. Ingekuwa ni mtu mwingine, na wewe.
Na we nini?
Kumbe kuna kitu kingeingia kibaya. Kwa Mungu atusaidie. Vyakula hivi, nyama hizi tunazipenda sana, lakini Roho Mtakatifu akusaidie jinsi ya kuomba juu hicho chakula ambacho unakula. Lakini pia ukisemeshwa kama Mungu amekuzuia kula hata hiyo nyama, usiwe mbishi, ni kutii tu sauti ya Mungu. Kuna kitu kikubwa sana unakuta unakiepuka.
Amina. Amina. Hiyo nimeipenda na nimempenda huyo mtu kwa sababu usingekuwa utii ni mkubwa ndani yake, inawezekana angeharibu kitu.
Angeharibu kitu.
Angeharibu kitu. Mungu atusaidie na atupe neema ya kutii na kuelewa. Hii Mathayo 12:29 ni kama ile Marko ambayo inasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Amina.
Vyombo ni mioyo ya watu. Kwa hiyo huyo mwenye nguvu anapoingia, kwanza anakamata mioyo ya watu wote, anahakikisha ameikandamiza kwa namna anavyotaka. Kwa hiyo tunapata picha hapa kwamba kuna kitu ambacho lazima kifanyeje mtumishi? Lazima kisimame. Tukiwa na silaha za Mungu, ina maana hata hivi vyote vinavyokuja kutuvamia au kututeka au kufanyaje havitapata nguvu kwa sababu silaha.
Nafasi, kwa sababu unalijua neno la Mungu. Ukiwa unajua neno la Mungu, ina maana uko karibu na Mungu wako, unawasiliana na Mungu.
Yes.
Kwa hiyo ina maana Mungu lazima akusemeshe. Na naambiaga watu siku zote usije ukasubiri Mungu akusemeshe kwa njia ya ndoto tu.
Yes.
Mungu anakusemesha muda wowote ulipo kazini, wapi. Yaani Mungu anakusemesha muda wowote ule. Lakini tu sisi wanadamu tunakuwa wabishi, yani katika ulimwengu wa roho tunataka tusikie kama mwanadamu anavyokuongelesha vile. Lakini ile sauti ndogo ya Mungu tu hutaki kuitii.
Ngumu sana.
Siku moja mimi nilikuwa naendesha gari. Nikawa nimetoka nyumbani kwangu, nikasema baba akaniambia niondoke naye, kuna mahali naenda kumwacha, alikuwa anaenda kwenye kikao. Nilipoingia kwenye barabara kuu, sauti ikaniambia paki pembeni ufunge mkanda. Lakini moyoni mwangu nikasemaje, mimi sinaga mazoea ya kupaki ndo nifunge mkanda.
Funga.
Kwa hiyo naweza nikauvuta, alafu nikaendelea.
Naweza nikafunga tu.
Lakini nikatii ile sauti.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda pembeni nikapaki. Nilipopaki, alafu nikaangalia mbona nimefunga huu mkanda? Mkanda gani ambao nitakuwa niufunge? Nikasema hapa atakuwa hakuko shwari.
Okay.
Basi nikainama hivyo kwenye usukani kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nikaona kuna giza kubwa sana linapita. Yaani kama vile ni kitu ambacho nakiona lakini sijui ni kitu gani.
Yeah.
Ila naona kama kuna kitu kinapita kama giza. Lakini sikutaka kuhojiana na hicho kitu au ni, yani sikutaka kujisumbua.
Yeah.
Nikatulia tu, nikatulia tu. Nikaona kama vile hali imekuwa shwari sasa. Unaona kama ni wingu alafu unaona kama vile kumeng'aa.
Ya linaachia.
Basi nikasikia ndani kwangu basi unaweza kaondoka. Nikaingia barabarani nikaondoka. Nikaenda huko nilikuwa naenda narudi. Lakini nikiendelea kujiuliza maswali ndani ya moyo wangu. Hivi kwa kuna kitu gani pale?
Kinachotaka kutokea.
Nikaendelea kujiuliza maswali, sikupata majibu. Nilivyolala usiku nikaota, nikarudishwa jinsi ilivyokuwa.
Pale pale.
Nikapaki hivyo pembeni, kukaja kama gari, yani si ni kama ni gari, si kama ni kitu kama limeli, yani lime nani barabara nzima. Si tunapishana hivi.
Yeah.
Lile hakuna kupishana. Kwa hiyo ilikuwa limetembea Pande zote mbili. Lakini kwa kuna rangi kama ya njano, ukiangalia kama lina wavu humu ndani, kama kuna watu ambao wamefungiliwa mle ndani. Yani ni kama vile sasa watu ambao wapo mle gani, wapo mle ndani lakini hawana rani, kama vile wamefungiwa kwa masharti. Wakawa ile gari ikawa limepita hivyo. Sauti ikaniambia, ina maana ungekuwa mbishi ungekuja kugongwa na hili gari. Nikasema katika ulimwengu wa roho hizi ajali zinakuja, kumbe mtu anagongwa pasipo mwenyewe kujua. Kajiuliza sasa imekuwaje? Mbona sikutembea kwa kasi? Yaani imekuwaje nikapinduka? Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna magari ya kipepo yanayogonga magari katika hali ya mwili.
Yameshaandaliwa, yanakuja kusomba.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, akasema Mungu, ningekuwa sijasikia sauti, sijaitii sauti nikaweka pembeni gari, ina maana ningepigwa.
Ndio maana tumeambiwa utii ni bora kuliko
Kwa sababu ina maana pale hamna kupishana sasa. Lenyewe limevaa koti. Kwa hiyo Mungu atusaidie tukawa na masikio ya rohoni.
kumsikia pia na kumuelewa.
Na masikio ya rohoni haya nitakuwa tuyaombee. Watu wanasahau sana kuombea masikio yake ya rohoni, ufahamu wa rohoni, macho ya rohoni na sauti pia. Lazima tunatakiwa tuiombee. Mungu atusaidie sana.
Amina. Kuna andiko linasema, linatoka Rumi 8:1-2. Nasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna nini mtumishi?
Hukumu
Hukumu juu ya adhabu ya walio katika Kristo Yesu. Ina maana tukisimama na haya tuliyoelezea toka mwanzo, ushindi ni wa kwetu.
Kabisa.
Ushindi
ni wa kwetu.
Tusilegee. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusilegee. Mtumishi, natamani tutembee kwa haraka fulani ili somo naona tunalimaliza hapa. Unaona?
Sawa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chini ya dunia hii tuna wafungwa wa aina hizi
nne.
Kuna mfungwa halali, kuna mfungwa aliyejipeleka, kuna mfungwa aliyeonewa, na kuna mfungwa wa kusingiziwa. Kwa hiyo mtu ajitafute, ajijue yeye ni mfungwa wa namna gani, na aombe neema ya Mungu ili atoke kwenye hicho kifungo.
Wa namna gani, Akigundua kwamba na kifungo cha kuonewa,
arudi kwenye toba, amwambie Mungu, mimi hapa wamenionea, lakini wewe ni Mungu wa haki.
Ina maana ndani yako una roho ya usingiziwaji, una roho ya kuchafuliwa. Turudi tena kwenye habari ya rohoni. Ina maana ukichafuliwa, nafsi yako ikichafuliwa, ujue kila takataka itafanya nini?
Itakuja kwako.
Ni kama vile sasa inzi wajua haendi mahali pasafi au mahali penye moto.
Maka.
Ushaona kitu kina nani moto, inzi akaenda. Sasa ina maana wewe ndani yako ukiwa una moto, una nguvu ya Mungu, hakuna jina lako haliwezi kubeba popote kusingiziwa.
Hata siku moja.
Kwani lazima uwe na bidii kuomba. Mara nyingi sana watu wanasahau kuombea nafsi zao. Yaani nafsi Inabebwa.
Inabebwa.
Jina linabebwa. Yaani zile, yani si nisemeje? Yaani nafsi ikibebwa ina maana kila kitu inakuwa
Hauna kitu, hauna kitu, hauna kitu.
Kwa hiyo Mungu atusamee Kwa sababu tunakuwa tunashindwa kusoma maandiko yake kwa umakini, tukagundua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika dunia hii.
Atusaidie.
Neno ni kila kitu. Neno yani ni kila kitu, lakini tu uvivu ama bidii ama ile hamu ya kusoma neno haipo.
Sasa akinarudisha leo ni wana maombi. Sasa wewe mwana maombi popote ulipo unarudisha kilichopotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Omba nguvu za Mungu za kukuwezesha kupigana hiyo vita. Omba nguvu za Mungu za kukuwezesha kupigana hiyo vita na Roho Mtakatifu kutusaidia. Hebu nisomee Zaburi ya 44 mstari wa 5. Hapa Bwana tumemaliza. Lazima huyo mlevi atoke, huyo muongo atoke, mstari wa 5.
Zaburi 44 mstari wa Nimefurahi kwa sababu umenipeleka kwenye neno ambalo nalipenda sana, ambalo nalitumia kwenye maombi sana. Neno Mungu nasema katika Zaburi ya 44 mstari wa 5, na Mungu nasema kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupinga.
Haleluya. Hatuna nguvu zingine tunazoweza kuzitumia.
Kwa neno la Mungu, neno la Mungu linatupa Neno la Mungu linatutia moyo.
Yes.
Linatupa nguvu. Wameitwa watesi. Kumbe haijalishi wako wangapi, haijalishi wanayekupinga wako wangapi. Na unapingwa wapi? Usipopata neema hujui unapingwa wapi. Kwenye afya. Unaweza kuwa mtoto anakuonea wivu tu, anataka wewe hapo sio na afya. Kwenye ndoa, Kwenye uzao, kwenye uchumi, wapi? Heshima pia ni kitu ambacho nakuta kipo watu wanapingwa, unakuta yani unatembea na roho kudharauliwa kila mahali.
Sana.
Heshima yako imeshakandamizwa muda mrefu, imepingwa. Lakini unakuta watu hawajui kwamba ukiingia mbele za Bwana Mungu asema kwa nguvu zako tutaangusha watesi, kwa jina lako tutakanyaga hawa watupingao.
Tutawaangusha watesi, tutawakanyaga watupingao.
Kwa utawakanyaga kama huna silaha ya Mungu, huna nguvu.
Sasa never
Hivyo unataka hebu nyoka huyu unampigaje kama huna fimbo? Utaambia nyoka kufa, wewe nyoka kufa.
tampiga na teke na afi
Hawezi kufa pasipo kuchukua hatua, kuchukua fimbo kumpiga, ama kuchukua upanga kufanya nini?
piga
Kumkata.
narua.
Ndivyo ilivyo katika Mungu, vita vyetu tunapigana katika ulimwengu roho, tubebe silaha.
Amen. Hebu nisomee Zaburi ya 105 mstari wa 4.
Leo kazi ninayo hapa.
5.
Zaburi 105
Mstari wa 4.
na Mungu linasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Sasa nikuulize swali. Huyu Bwana tunamtaka na nguvu zake na tunautafuta uso wake siku zote?
Hapa pia ni Bwana Yesu, si Bwana tu. Watu wanatafuta mabwana pia wengi vibaya mno. Mabwana wa duniani wapo wengi.
Kwa hiyo watu wana
Kuna mtumishi mmoja aliniambia, mtu akiniambia Bwana asifiwe, wao siitikiaje. Malizia Bwana Yesu asifiwe.
uimalizie Bwana Yesu asifiwe. Maana naweza nikawa namsifu Bwana mwingine ambaye
Nikamwambia Bwana asifiwe, ame, kumbe unaniambia Bwana mzimu
Bwana wa mizimu kaa kidogo.
unayemtumikia mimi ambaye simjui. Kwa hiyo kwa kweli nikasema huyu
Aimalizie Bwana Yesu asifiwe.
kabisa
Kwa hiyo hapa tumeambiwa tumtake Bwana na nguvu zake. Jamani, bila nguvu za Mungu hatuwezi.
kabisa tuwezi kitu
Sasa kuna watu wanazitaka nguvu za Mungu hawamtaki Bwana. Sasa hiyo haijawahi kukaa sawa. Ni kumtaka Bwana na haleluya, Bwana asifiwe.
nguvu zake. Lakini hao tunawasaidiaje kwa kweli? Kwa sababu wengi unakuta mtu anaomba niombee, kishapona anaondoka. Lakini anakuja unakuta pia mtu yuko kwenye dhehebu lingine. Sio kwamba hatutaki wapone, Yesu waponye, lakini natamani wapate neema ya uendelevu ndani yake. Kwa mtu anakuja namuombea, ni kweli Mungu anampa neema, anamwambia, lakini anapoendelea kukaa hivi pasipo hizi nguvu ama Mungu kuendelea kumbeba ama kusema neno, hiyo roho zitafanya nini? Zinaweza kupata mlango tena, zitaingia kama maandiko yanavyozungumza kwamba yani pepo ataenda kukaa pembeni, hata kuangalia, yani kukipoa tu yanafanya nini?
Yeah. Ndo kama ile Mathayo ngapi?
Yanarudi.
Mathayo ngapi inasema pepo limtokapo mtu huwa linaenda linajibana somewhere, alafu linaangalia, je, kukoje, kumekaaje, kukoje. Mwisho wa saa sasa linaenda kuita wenzake. Kama hali yako ya mwanzo ilikuwa mbaya, inayokuja ya pili inakuwa sasa, kama lilikuwa moja uko vile, yamekuja 7, si ndo mauti?
Itakuja kuwa mbaya zaidi. Inakuwa ni kazi kubwa. Ni roho ya mauti inakuwa tayari imeshakukamata hapo sasa.
Kazi kubwa.
Kama ni ndoa ndio imekuwa mbaya zaidi, kama ni eneo la watoto basi inakuwa hakujatulia kabisa, kama ni kwenye uchumi basi uchumi unakuta yani ndio kabisa ni kama vile sasa umeomba unasema mbona nienda kuombewa, yani ndio kabisa nimeharibu. Kumbe hakujaharibika, ni wewe mwenyewe jinsi ya kutunza muujiza.
Yeah.
Simama, kaa katika neno. Simama, tunza muujiza ule.
Na watu wengi mtumishi, changamoto inayokuja, yaani anakuja anaombewa, mapepo yanalipuka na hakikisha kabisa yani kabaki vizuri, lakini akirudi kuna mlango anaoacha wazi. Hizi hasira.
Lakini pia mlango huo unaoacha wazi inajulikana tu kabisa, nimeshikwa na hasira, sijapata muda wa maombi, nimekuwa mvivu, nalala, siamki kuomba wala kulala, najikuta nasema ah, ngoja nilale kidogo, nitakuja kwa mtaomba. Yani umelala ngoja ni asubuhi saa 12. Kiamka saa 12 ni heka heka, unakimbizana kama unaenda kazini, unafanya nini? Huna muda wa kupiga goti kumsikiliza Mungu. Ina maana muda unazidi kukuacha wewe kuwasiliana na Mungu wako hai. Shetani anasema hapo hapo ndo nilipokuwa nakusubiria ukose huo muda ili nipate nafasi ya kuingia.
Yes.
Lakini wewe ungekuwa wewe ni wa moto kila saa. Ndio maana nasema narudi tena huko nyuma.
Umerudi una nafasi yako.
Inzi haiwezi kuja kutua mahali ambapo kitu cha moto anakitua amekufa.
Anatafuta kichafu.
Kwa Mungu atusaidie tukawa moto muda wote kabisa.
Amen. Amen. Hebu malizia na Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Barikiwe sana.
Amina. Tumejificha hapa, nimetoka kusoma muda si mrefu hapa.
Efeso 3:20. Na Mungu anasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen.
Amen. Kwa hiyo tunaye mwamba. Tunaye nani?
Tunaye mwamba.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya
mambo yote.
Jamani, hiki kilichoibiwa lazima kirudi, lazima kirejee. Kinatoka huko kwenye mapori, kwenye mapango, kwenye magereza, kwa takataka zote. Watoto wetu kama wamebebwa na ulevi wanarudi, kwa sababu haya yote tumetembea nayo kwa nidhamu, kwa kumwelekea Kristu, kwa kuingia rohoni. Hivi vitu sio vya mwilini, hatupambani mwilini. Vita vyetu sio juu ya damu na nini na nyama, ni vita ya rohoni.
Kabisa.
Tuhakikishe tunayatoa yale makando kando yaliyovamia watoto wetu. Leo watoto tukiwaangalia hawako vizuri, familia tukiziangalia haziko salama. Kumbe tumebaki mwilini, rohoni tumeachana nako.
Na watoto wanavamiwa. Mfano kama mtoto tulimwambia siku ya juzi.
Sana,
Ijumaa. Kwa hiyo naweza kujikuta kwamba nilimtafakari yule mtoto nikasema huyu ameibiwa. Si kwa hali ile. Si kwa ubishi ule, si kwa kumbishia mamake, si kwa ujeuri ule. Kwa mtoto ambaye una akili unashindwa kutambua kwamba huyu ni mama. Ukagundua kabisa huyu ina maana katika ulimwengu wa roho ameibiwa kitu ama ufahamu ama heshima. Mungu atusaidie tujue jinsi ya kuomba juu ya watoto wetu ama juu ya familia yetu, lakini pia tusiwe binafsi, tuombe kwa ajili ya pia ya una familia yako, una familia yenu. Omba, omba pia hata kwa ajili ya jirani, omba kwa ajili ya wafanyakazi wenzie, omba kwa ajili ya taifa. Tukipeleka maombi kwa upana namna hiyo, kuna kitu ambacho tunakifanya.
Alafu Irene, tukiombeana pia, si ndio? Niliongea neno kipindi fulani na nalirudia leo.
Lirudia lile la mwisho, muda umetuacha.
Tukiombeana, mimi nina watoto wa kike kwa wa kiume. Wewe una watoto wa kike kwa wa kiume. Inawezekana leo mtoto wangu anataka kuja kuoa kwako, si ndio? Au mtoto wako anakuja kuolewa kwangu. Sasa mimi naombea watoto wangu tu ndo wako na tabia njema, ndo wawe salama, ndo wawe nini. Na sahau kwamba kesho mwanangu wa kike ataenda kuolewa kule, mwanangu wa kiume ataenda kutafuta mke somewhere kuja. Unanielewa vizuri?
Kabisa.
Sasa hivi hii picha huwa tunaielewa?
Ingekuwa tunaielewa, ingekuwa tuko busy ama bidii kuomba watoto wote pasipo kubagua.
Okay.
Na kwa ina maana uelewa katika kicho kipengele ama hicho kipande bado haujakaa vizuri. Kilichokaa pale yani kinaleta maana basi mimi ama wewe ama yule anaomba maombi ya namna hiyo binafsi, yani bado wewe ni binafsi katika eneo la maombi.
Sasa funguka, acha ubinafsi, tuombe kwa ajili ya the whole world, yani dunia nzima tuombe.
Lakini hapo hapo niongeze pia bidii natakiwa iwepo. Bidii ile ile Mungu anaendelea kunipa ufunuo, ataniongezea mafunuo jinsi ya kuomba.
Yes.
Unaweza kuwa kama huna bidii, Roho Mtakatifu hajapata kukuongoza katika maombi yale, wewe una hakika utashindwa kuomba kwa upana zaidi. Yaani utajikuta umeomba maombi machache alafu maneno yote yamefanya nini? Yameisha. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika eneo lile. Asante kwa kipindi kizuri.
Amina.
Tuishie hapo.
Amina.
Bado una vitu vingi ambavyo unataka kuvisema, lakini muda hauturuhusu.
Na ndo tumemaliza somo letu la Ijue Nguvu ya Maombi ya Mzigo kwa ajili ya kukomboa au kurudisha kitu ambacho kimefanya nini? Kimeibiwa. Ndio limefikia mwisho.
Tumefafanua sana kwa undani mno sana, tumerudia hili somo mno mno. Nimwombe mtazamaji aendelee kutafuta ama kufuatilia hichi kipindi. Kuna kitu kizuri atakipata.
Amen.
Na pia vile vile Mungu hawezi kumwacha, atampa ufunuo jinsi ya kuombea familia na familia ya kwake na ambaye si ya kwake. Natamani tuombe Mungu atusaidie.
Amina.
Waombaji wote, atuondolee roho ya ubinafsi.
Amen.
Tusiombe kwa mipaka, bali tuombe kwa upana, ili Mungu atusaidie aponye pia kizazi chetu cha kwako na kile ambacho si cha kwako.
Tufunguke,
Naamini kabisa Mungu atafanya kitu.
Lakini pia tuongezie nguvu ya maombi. Atupe ufunuo, yani tujue kuomba, atupe maono, atupe masikio tusikie sauti yake. Unajua pasipo nguvu ya Mungu hakika tuwezi kuomba.
Kabisa.
Tutafute uso wa Mungu kwa bidii, tusome neno kwa bidii.
Ndio maana.
Mungu hawezi kukuacha. Atakutoa eneo hili, atakupeleka eneo lingine. Yaani kiwango hiki atakupandisha tu. Ni lazima mimi naona. Ila bidii usipokuwa nayo utabaki pale pale. Utabaki kusema nitatoka, nitaenda. Yaani nitaenda, utabaki kusema tu vile vile, lakini chukua hatua.
Unaishia neno nitaenda, lakini uko pale pale. Nitaenda uko pale pale. Ndio maana hapa tumeambiwa Irene, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Kwa hiyo ukichukua hatua kabisa. Kwa hiyo usipomtaka huyo Bwana anakujaje?
Utafuteni uso wake siku zote. Never ever, hawezi kuja.
Ni kama vile leo usiponiambia, yaani kwa mfano hapa nikija kwako nimesema mlangoni. Labda nabisha husemi karibuni, hunifungulii. Narudi. Ndipo ilivyo. Basi tuingie kwenye maombi. Mtazamaji, natamani sana sana uingie kwenye maombi kwa upana. Mungu akusaidie. Tunaamini hapa tunaomba kwa ufupi, lakini unavyoingia kwenye maombi, omba kwa upana.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wa rehema kwa ajili ya somo hili ambalo linasema ijue nguvu ya maombi. Umetutumia sana, tumesema vitu vingi katika chumba cha siri. Msaidie pia mtazamaji anavyotazama, anavyosikiliza, aweze kusikia, lakini aweze kupiga hatua katika eneo la maombi, aweze kuwa mtendaji mzuri Mungu wa rehema katika kulitenda neno lako, asiwe msikiaji tu. Ninaomba Roho Mtakatifu kawe msaada juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatubu nikiomba rehema pia hata kwa ajili yetu, Mungu tusamee. Ninaomba rehema pia hata kwa ajili ya waombaji wote. Yamkini Mungu tumeomba kibinafsi, yamkini tumeombea familia yetu tu peke yetu, kiacha familia zingine. Mungu turehemu. Bwana Yesu, tunaomba utupe ufunuo, utusaidie, utufundishe jinsi ya kuomba, utufundishe jinsi ya kuombea pia taifa letu, familia zetu na zile ambazo si familia zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini Mungu wa rehema, nguvu ya maombi, yamkini huyu ameibiwa, hana nguvu ya maombi, anashindwa kuomba. Yamkini kinywa chake kimefungwa, hata kuomba kwa sauti hawezi. Ninakusihi Roho Mtakatifu umsaidie. Ninakataa hiyo roho pinzani iliyotumwa kwenye kinywa chake kinezuia kuomba katika jina la Yesu. Ninafungua hichi kinywa cha huyu mtu kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Nafungua na masikio akusikie Mungu. Yamkini anasema hizi sauti zinasikiwaje, mbona mimi sisikii? Mungu unazungumza sana na sisi. Hebu sema naye, mfungue masikio ya rohoni apate kusikia. Mpe ufahamu pia aweze kuelewa. Anaweza kasikia hili neno na bado asiweze kuelewa. Mfungue ufahamu aweze kuelewa vizuri. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa kila kusudi baya, nguvu za giza, uharibifu, hauna kibali wala hauna mamlaka katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mpe sauti nzuri Mungu wa rehema katika maisha yake. Yamkini kauli yake imeibiwa. Kumekuwa kuna kauli mbaya, baada ya kauli ya kutia watoto moyo, ama familia yake imekuwa ina taharuki, anashindwa kuijenga. Bwana Yesu msaidie akawe na nguvu ya kuijenga kuanzia rohoni. Yamkini huyu anapambana kuijenga mwilini, lakini amesahau kwamba msingi mzuri ni kuanzia kwanza rohoni. Yesu msaidie, mpe maono, mpe mfundisho, mfundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa kila nguvu za giza, tunakataa kila roho zote za ugomvi, uharibifu wa kila namna. Hauna kibali wala hauna mamlaka katika maisha yetu. Bwana Yesu umetupa mzigo sana kuzungumzia habari ya mapombe ama roho za pombe. Hao walevi wanaelewa, wengine wameshikiliwa kwenye madhabahu hayo, kwenye baa, nafsi ziko kwenye baa, wanashindwa kuacha pombe, wanashindwa kuondoka kwenye zile baa. Yesu msaidie. Tunatuma Roho yako Mtakatifu akapate kuwa msaada juu yao, ukawasemeshe katikati ile pombe anapolewa pale. Hebu msemeshe kwa sauti, endelea kuondoa hiyo kiu ya pombe ndani yake, asiinywe tena. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa kila nguvu za giza, roho za uharibifu, mauti iliyoingia kupitia ile pombe. Tunavua hiyo mauti katika jina la Yesu. Mauti imeingia kwenye ndoa, ndoa imekuwa haijawa sawa kwa sababu ya hiyo roho ya pombe. Tunaondoa hiyo roho katika jina la Yesu. Tunarudisha amani tena kwenye ile familia. Tunarudisha amani tena kwenye hii ndoa. Tunarudisha amani tena kwa hao watoto. Bwana Yesu, roho za pombe zimekamata vijana, vinaleta roho ya uharibifu.
Pia kwenye familia nashindwa kuelewana, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu nikinyamazisha kimya hizo nafsi ambazo zimekimbilia kwenye pombe, ambazo zimepelekwa kwenye pombe. Ninapeleka moto wa Roho Mtakatifu ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunavunja na kukataa kila kusudi baya. Moto wa Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, bado hatujajua kuomba, utufundishe kuomba Bwana, tufundishe kuomba, tufundishe Mungu wa rehema jinsi ya kusoma neno, tufundishe kuelewa pia Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tumekuja mbele zako, tunaleta na taifa letu mikononi mwako Bwana Yesu Kristo. Kila mmoja aliyoko ndani ya Tanzania hii Yesu, unaweza pia kusema naye. Yeyote ambaye ameenda kinyume na wewe Bwana Yesu Kristo, unaweza pia kumrudisha akafuata njia ambayo ni salama, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho ya mauaji katika Tanzania hii, hizo roho ambazo zimeingia katika ardhi, katika anga, katika maisha yetu, katika Tanzania hii, tunaivua kwa jina la Yesu. Roho za ukatili kokote zikotumwa kuingia kwa watoto, kuingia kwa vijana, kwa baba, kwa huyu mama, tunavua hiyo roho za ukatili kwa jina la Yesu ambayo imeingia, imejificha ndani ya nafsi ya huyo mtu, tunaipasua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa sababu Mungu uko mahali hapa. Roho Mtakatifu tusaidie. Nenda Mungu wa rehema kote, Mungu wa rehema, kupitia Roho Mtakatifu ukapata kuhubiri injili hii Bwana, lakini ukawalike ambaye Yesu Kristo Mungu wa rehema kusikiza neno katika chumba cha siri, ukawaeleweshe, wasitazame tu kama picha, waeleweshe Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunajifunika kwa damu yako takatifu, tunakataa mashambulizi kwa kila mmoja ambaye anapoingia kwenye maombi. Huyu ambaye anaingia kwenye maombi kwa bidii, anasema leo lazima niombe kwa nguvu, leo lazima nimsikie huyu Mungu, msaidie, mashambulizi yasimfikie, mashambulizi yasimvamie. Ninamfunika kwa damu yako takatifu, ninamfunika kwa damu yako takatifu. Roho Mtakatifu msaidie anavyoingia kuomba, asiwe peke yake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu tukiamini, amen.
Amen.
Karibu.
Barikiwe.
Amina. Karibu mwage mtazamaji.
Barikiwe sana.
Amen.
Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika channel yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Tunakushukuru wewe uliyeanza na sisi siku ya kwanza mpaka leo ambapo tumehitimisha somo letu. Ilikuwa ni somo pana refu, kwa sababu hicho kilichoibiwa kimefukiwa pabaya sana. Ndio maana tumejaribu kuchimba na kuchimba na kuchimba. Nikuombe, fuatilia, fanyia kazi, jaribu. Unajua Mungu anasema ni jaribuni. Tujaribu tu hata kwa eneo kuombea hicho kitu. Utamuona huyo mtu, unashangaa alikuwa anakunywa bia 10, anaweza akanywa moja. Ndio huyo alikuwa anakunywa 10. Kumbe Mungu anaendelea kufanya kazi. Na usiishie kati, fika mwisho utakutana na kitu kizuri, na huyo mtu atakuwa ametoka kwenye mashimo, kwenye magereza, kwenye uharibifu, kwenye namna zote.
Lakini anaweza akauliza swali tu kama kuna mahali hajaelewa, bado hajachelewa, atauliza swali kwenye zile namba ambazo anaziona pale.
Amina, amina, amina. Basi nikuombe mtazamaji wa Chumba cha Siri channel ya YouTube, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kukutana na mengine. Kama tulivyowaambia, Chumba cha Siri Bwana kimesheheni mambo mengi mengi mno, na neno letu ambalo hatuwezi kulisahau hata iweje linatoka Yakobo 1:22 mpaka 24. Linasemaje?
Usiwe msikiaji tu, uwe mtendaji wa neno.
bali Barikiwa.
Amen.
Yaani usilisikie tu kaliacha, hebu lisikie na kulifanyia kazi, na Mungu atakuvusha kwa viwango vikubwa.
Amina.
Kwa sababu neno ndo package ya maisha yetu.
Kabisa.
Mungu alibariki neno lake, akubariki mtazamaji katika jina la Yesu.